GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Mungu apitishe korona juu ya mji wako. Mungu apitishe korona juu ya Tanzania, kwa kuwa ameiona damu ya Yesu na hata kwenda kuleta madhara. Piga makofi na kelele useme hii ndio dawa. Mungu akuokoe na maangamizi.
May God save you from this.
Nasema akuokoe na maangamizi.
May God save you from destruction.
Mungu akutenge na ubaya wa korona.
Save you from evil.
Mungu akutenge na korona katika msimu huu. Hebu piga makofi, sema nimetengwa.
Nimetengwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Ninamshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya moyo mkuu ambayo Mungu ameweka ndani ya rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa hatua aliyofanya ya kiroho kuwaomba Watanzania wote katika imani zao kufunga na kuomba kwa siku tatu kwa ajili ya kuliombea taifa, Mungu aondoe janga baya hili la ugonjwa wa corona. Hii ni silaha ya kiroho kwa namna ya kipekee. Ukiangalia katika ulimwengu wa roho ni kama sasa Mheshimiwa Rais kwa sababu ndiye kiongozi mkuu, kibiblia anaitwa ni mfalme. Sasa vita imebadilika, imekuwa ni silaha za kiroho sasa. Naamini kwamba katika siku tatu hizi ambazo tumekuwa tunaomba kuanzia Ijumaa mpaka leo kwenye hitimisho, mambo makubwa katika ulimwengu wa roho yamekwisha kufanyika. Na kwa sababu hiyo naamini kwamba Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa katika taifa la Tanzania. Kwa mkono wake wenye nguvu atakwenda kuliokoa Tanzania na wagonjwa huu mabaya. Lakini nachoomba Watanzania wenzangu pamoja na viongozi wa kiroho na waumini wote ni kuendelea katika maombi haya bila kuacha mpaka tutakapoona kwamba taifa sasa liko salama, gonjwa hili limeondoka katika mipaka yetu, hatukuna wagonjwa tena. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameonyesha mwongozo, ameonyesha hatua ya ujasiri wa kiroho, na sasa ameanzisha tuendelee siku zote kuomba na maombi ya toba ya kuomba rehema mbele za Mungu ili Mungu aepushe taifa hili na liwe salama katika lisiangamizwe na ugonjwa hili baya. Kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili yake Mheshimiwa Rais kwa moyo huu mkuu aliyoonyesha, na sisi tunaungana naye kwa moyo kabisa kusimama kwa zamu yetu katika maombi, kwa sababu ni vita vya kiroho na kupambana na roho hii mbaya ya corona. Ni shetani tu ambaye amejigeuza na jina lingine inaitwa COVID-19. Kwa hiyo hatuogopi, tusimama imara katika kutumia silaha za Mungu. Maana yake maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili sura ya 10 ile mstari wa 4 kwamba silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Naamini kwamba ngome hii itakwenda kuanguka kwa jina la Yesu.
Majina yangu naitwa Mchungaji Elisha Msanifu, ni mchungaji msaidizi wa kanisa la Highway of Holiness. Kwanza sio kwamba leo tu tumeshiriki haya maombi, of course tumekuwa na muda mrefu sana tukiomba, lakini tuliitikia wito pia wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ya kwamba tuweze kuliombea taifa kwa muda wa siku tatu. Kwa hiyo tumekuwa hapa siku ya Ijumaa, tumekuwa hapa siku ya Jumamosi na hata leo tumekuwepo hapa. Na ni tuseme tu kwamba kile ambacho Mheshimiwa Rais alichokifanya ni jambo ambalo ni la kimungu kabisa na la kibiblia, kwa sababu siku zote na maandiko anasema alindaye mji asipolinda Bwana anakesha bure. Hivyo tumejiweka katika maisha ya kumwamini Mungu kama kanisa na kama taifa kwa ujumla, na tukiamini kabisa kwamba maombi haya ya siku tatu yataleta mabadiliko makubwa, hasa kutokana na hii tatizo la coronavirus COVID-19, na tukimwamini Mungu kabisa kwamba kuna kitu ambacho atakachokwenda kukifanya. Mungu anaweza akabadilisha hili jambo ambalo ni baya na likawa na likabadilika kuwa katika uzuri. Hiyo ndio imani yetu kama kanisa.
Kwa majina naitwa Mhandisi Andrew Nyantori ambaye ni mshirika katika kanisa la Highway of Holiness Church. Hata ukisoma kitabu kile cha Yona ile mlango wa 3, tumeona Mungu alitangaza kuiangamiza taifa lile la Ninawi baada ya kuwa wamefanya uovu mwingi, lakini walipolia na kumwomba Mungu na mfalme alipotambua lile ambaye kwa nyakati hizi ndiye rais wetu, Alipotangaza maombi ya kufunga na kuomba, naye waliponyenyekeza na kuanza kuomba, tunaona Bwana aligairi ghadhabu yake na akaliponya ile taifa la Ninawi na uangamivu. Janga hili limewatukumba na kuleta hofu na mtafaruku mkubwa, na tumeona wengi wakipaniki, hata wakitamkia Afrika ya kwamba inakwenda kupata janga kubwa. Sisi kama Tanzania tunamshukuru Mungu kwa rais wetu ambaye amelijua hilo, ya kwamba uwezo wa janga hili hauko mikononi mwa mwanadamu bali ni Mungu mwenyewe, na ametaka taifa tuombe kwa siku tatu. Niseme bayana kabisa kwa imani niliyo nayo na uhakika nilio nao katika Mungu, na kama tulivyohubiriwa, tulivyofundishwa na tulivyoomba siku hii ya mwisho ya tatu leo kwa ajili ya taifa la Tanzania, ni hakika Mungu amesikia, na Watanzania wasiogope, maana wanaye Mungu aliye hai ambaye atupatie kiongozi aliyemtambua yeye, na kwa hilo sisi tumepona, maana Kristo alikwisha kufa pale msalabani.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.